Mimi nimekaa kwenye nyumba za mapadri sehemu nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo naomba kama mimi nilikutendea chochote uje hapa. Kama mimi nilikutendea chochote uje, kama kupewa komunyo ya kwanza,
Fadhila. DJ weka vitu, fadhila zinarudi.
kufungishwa ndoa, alafu kupelekwa seminari, maana nilikuwa mkurugenzi wa miito. Asante sana sana.
Safi. Yoyote mwenye kumbukumbu ya jema alilotendewa,
Joseph, asante sana.
yeyote mwenye kumbukumbu ya jema lililotendwa,
Mama, asante.
yeyote aliyepita kwenye mikono, yes, ehe, yeyote ambaye mpaka leo bado anaendelea kupokea. Ni vyema kukumbuka fadhila, ni vyema kukumbuka fadhila, ni vyema kukumbuka fadhila. Ni vyema kukumbuka fadhila.
Endelea.
Amina.
Sawa. Mimi natoa 100,000 hapa.
Na yeye ametoa 100,000. Jamani, hayatoshi hayo makofi. Jambo letu linakwenda kutimia. Naomba kuigeukia meza hii, hadhara hii kwa heshima na taazima. Wale waweze wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Mbona kama Mungu wetu ni yule yule? Kupata milioni 70, milioni ngapi? Kwa nini wao? Kwa nini siwe sisi? Naamini tunaweza. Lakini nikiwa kama MC niliyesimama kwenye hadhara hii, sijawahi kuwa chini ya malengo tangu nimesimama hapa. Nategemea leo navunja rekodi hapa. Kwa hiyo wageni waalikwa, wageni wasindikizaji, wapambe wa mgeni rasmi, ninaomba kufungua Ladies First. Amina. Karibu.
Asante MC. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amani na salama. Mimi nimesimama hapa, naitwa Mary Alexander au Mrs. Alexander. Mimi kama mimi, kabla ya kusema, naomba nisisitize tu yale ambayo mume wangu ameongea ya uaminifu.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Kutoa ni moyo, wala si utajiri.
Ni kweli.
Ukiwa na moyo utatoa, lakini usipokuwa na moyo wa kujitoa huwezi kutoa.
Ndio.
Basi naomba neno la uaminifu lifanye kazi, na kama ambavyo tumeongea kwamba kama mambo hayatafanyika vizuri, basi tutatindua tindua.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Amina.
Amen.
Basi mimi kama mimi nisipoteze muda zaidi, nitatoa milioni 1, kesho nitaiwakilisha.
Ndio. Piga makofi.
Asanteni sana.
Piga makofi. Nasemaje? Piga makofi. Amesema so mimi sasa yeye yani. Yeye kama yeye. Hakusema yeye kama Mrs. Alexander. Si ndio? Hapo tu ndo nilinukuu nikasema, baba, katika mahubiri tukumbushane na yale ambayo yana maumivu kwamba wanawake tupige kazi. Ukija kwenye vitu kama hivi haununi. Pochi inasema wanawake tupige nini? Sasa huyo ni mama. Yeye akisema baba, eh? Si tunaahirisha pambano tunaenda nyumbani. Haya mambo ni mepesi, Mr. Alexander.
Tumsifu Yesu Kristo.
Jamani, mbona mmepoa sana? Mbona mmepoa sana? Eh? Mbona mmepoa sana?
Shangwe kubwa jamani. Ningeona wamama wanaanza kupepea kwa sababu jambo linaenda kutimia. Ningeona mnaruka ruka. Najua, lakini tunakula chakula cha kiroho hapa sasa hivi. Sawa?
Alexander Mr.
Ndio.
na Mrs.
Ndio.
Tulishatumbukiza jana mchana shilingi milioni 6.
Ndio. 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 Sasa mnatakaje? Piga kelele na fujo nyingi. Pigeni makofi. We. Chaka cha. Cha. Inawezekana, haiwezekani? Wakati wa Mungu ulikuwa ni sasa. Jambo linakwenda kutimia. Ehe.
Hii kazi ni kubwa na ni endelevu na tutaendelea.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tutaendelea na tutaendelea.
Ndiyo.
Mimi nakushukuru MC.
Asante sana.
Asante, mbarikiwe sana.
Amina.
Hati hii hapa.
Amina.
Asante. Asante.
Jamani, wakiwa wanasimama sisi tunaamsha hali ya kushangilia. Karibu sana.
Kristo Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Mimi kama mpambe wa mgeni rasmi
Ndio.
naahidi kumwekea mgeni rasmi kumuongezea nguvu kwenye akaunti ambayo nimeambiwa inafunguliwa CRDB ili tuweze kupata makusanyo mengi zaidi kutoka hii ambayo iko NMB.
Ndio. Ndio.
Nitamwekea 150,000.
150,000. Asante sana. Asante sana. Karibu mgeni unayefuata.
Asante sana Kristo.
Tumaini letu.
Na mimi kama mpambe wa mgeni rasmi nitaweka shilingi 200,000 kwenye akaunti ya kanisa.
Ndio. 200,000 kwenye akaunti ya kanisa.
Kwa kumsindikiza kaka yangu.
Ndio.
Hivi wapambe ndio wanaitwa nani?
Wapambe?
Kule mtaani.
Kule mtaani? Chawa. Machawa. Ni Kiswahili kinacholipa sana sasa hivi.
Sasa kama chawa mwingine
Ehe.
nitaongezea 210,000
210,000
kwenye ile akaunti ambayo
inafunguliwa.
Ndio.
Anaongeza 210,000 kwenye akaunti ambayo inafunguliwa. Ni watu ambao tunawaamini sana. Kwa wenyewe mkisikia mnashangilia, ni pesa ipo. Hatuna mbambamba.
Asante.
Asante sana. Karibu sana, karibu sana, karibu. Karibu.
Kristo
Tumaini letu.
Mimi naitwa Desire Eric Mshura.
Ndiyo.
Kwa mkono kiongozi wangu nitaweka 200,000, lakini hapa siwezi kutoka kule, naweka 30,000.
Ndiyo. Of course nakujua. Isingeliwezekana ukatoka bila kuacha chochote kwa kweli. Makofi na vigelegele kwake. Karibu mgeni unayefuata.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi kwa jina naitwa Josephat Mario, kwa jina maarufu naitwa Adwai.
Maria.
Huyu ni dada yangu.
Nimeelewa leo jamani.
Mimi nilikuwa nimetanguliza 200,000 kwenye akaunti, lakini sasa kwa kuwa dada ni Mchaga, ngoja tuongeze kwa braza yangu 300,000 ifike 500,000.
Ndio. Mwe mnaniita mara kwa mara. Mwe mnaniita baba, umeona eh? Mwe mnaniita hata kuwasalimia tu. Mimi nitakuja na Wachaga wenzangu. Hapa hapa hapa. Ngapi hiyo baba? 300,000. DJ zuia kwanza, weka kakangu. Unajua sisi kule kwetu vitu vya kawaida sana. Kupanda ndege 350,000 kupeleka mchango kanisani. Rudi tu nikwambie, usiogope. Kupanda ndege 350,000 kupeleka mchango nyumbani si shida. Si ndio eh?
Lakini tumeongeza undugu leo kufahamiana. Embweka ya undugu hapo shilingi 10,000 tu. 10 tu. Ehe. Baadaye nitajitambulisha. Asante sana. Sasa ulikuwa hujui kazi yangu nyingine. Hii ni kazi yangu nyingine. Unaona sasa hivi vitu vinaumbuka huko. Hii ni kazi yangu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Beatus Tesha. Mimi na familia yangu tunachanga shilingi 500,000.
500,000. Subiri. Anyway, sawa, tutakutana baadaye. Weka tu hapa. 500,000 eh? Jamani, tunaendelea kuamsha huku. Shika hesabu hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi kwa majina nimeambiwa naita Madam Aruta.
Ndiyo.
Continua.
Ndiyo.
Mimi na mume wangu Engineer Amos Kanwakaita tunatoa 500,000 keshi.
Jamani, Aruta continue. 500,000. Yuko hapa mister? Umemwakilisha eh? Alafu utatuambia vizuri ya kwenda continue eh? Kwa vizuri. Sawa. Mungu akubariki. Karibu mgeni unayefuata.
Mimi mpambe wa mgeni rasmi.
Ndio.
Ninatoa 300,000 keshi.
Ndio.
Lakini nishatanguliza 200,000.
Ndio.
Jumla zinakuwa 500,000.
500,000, makofi na vigelegele. Jamani. Niwaambieni kitu ndugu zangu. Tu tunajaribu kuangalia na marafiki, si ndio? Yaani mimi leo najifunza kitu. Naweza nikaenda nikapiga chini wale afu nikaanza na nili profile mpya. Huyu. Mungu akubariki mama, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi kama mzazi, mama wa mgeni rasmi, nimeona haitapendeza.
Ndio. Ndio. Ndio mama.
Mimi yani nikaekae tu eti. Naahidi hiyo namba hiyo ya akaunti ya CRDB nichukue pale.
Ehe. Akaunti. Sawa.
Kesho nitamwekea mwanangu shilingi 100,000.
Nani kama mama? Nani kama mama? Mama ubarikiwe sana. Jamani, jamani, mama anaongezewa mzigo hapa. Mnaona eh? Angalieni mambo huku. Mama, mambo yanaendelea. Kwa hiyo kuna 100,000 inaendelea, 10, 20, 40. Hey, say, I say, I say, I say. Jamani, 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 jamani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nimekwisha kujitambulisha mara nyingi, naitwa Honorina Mfoi au Mrs. Revocatus. Kwa leo kama mpambe wa mgeni rasmi, toa 100,000 keshi.
Ndio. Anatoa 100,000 keshi kwa leo. Kwa kuendelea.
Lakini kwa sababu MC ni Mchaga, na huwa hatupendi kuaibika sana, nitamuongezea 10,000.
Ndio. Ni sahihi. Umeona maneno hayo? Umeona maneno? Jamani, munipe kazi Wasukuma. Mmekubali eh? Muniite nyumbani kwenu. Karibu mama unaifuata. Mungu akubariki sana Mfoi. Kabisa, yani Wachaga si ni moto. Karibu mama, kwanza umependeza. Ndo neno la kwanza naweza kusifia tangia nimekaa hapa. Kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Mimi kwa jina ni Dina Amos na ni Mrs. James Madu. Na hii ndio familia ya James Madu.
Sawa. Ndio.
Tunamshukuru Mungu tulijaliwa tukatoa mifuko 100 ya simenti yenye
Mifuko 100. Unajua kuna wakati mwingine inabidi ubadilishe lugha. Amesema hivi, mifuko 100. Hiyo ya mifuko kuachana nayo, lakini wani ndio
yenye thamani ya 2,200,000.
Ya. Makofi kwao.
Na Mungu aendelee kututendea kwa kazi ya mikono yake.
Amina sana. Amina. Sasa njoo basi kwanza. Unajua umependeza sana kiukweli kabisa. Yaani ni ukweli kabisa. Ukifungua huko kwenye pochi hamna kananika nani hapo kidogo. Weka tu mwenzangu, wakininyima kazi hawa tena mimi nitaishije? Yaani naishije? Achia tu hapo. Mungu akubariki. Matunda ya mapadri. Si umeona eh? Niteteeni maanake kibarua ni ndo hichi. Na umelibebelea vizuri ile begi. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi ni jeshi la mtu mmoja.
Safi.
Jina naitwa Edina Fidelis Balongo.
Ndio. Wa wapi?
Bukoba. Ila ni mwanajumuiya ya Mtakatifu Cecilia.
Sawa.
Pia ni mkazi wa Mbulu.
Ndio.
Naomba nitoe 100,000 ila natanguliza 50,000 kesho.
Safi sana. Makofi mengi kwake, makofi mengi kwake. Jamani. Jamani. Mambo ni mepesi. DJ, hebu piga kwanza wimbo mmoja mzuri kabla sijasema na huyu mama anakuja hapa. Bas. Wacha kwanza maanake naanza nikajikuta sitoki. Karibu, na tuna bahati ya kukutana kweli. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi na familia yangu nachangia shilingi 300,000.
300,000.
290,000 nimeshaweka benki, naongeza shilingi 10,000.
Kwa hiyo benki kuna shilingi ngapi? 290,000. Kwa hiyo anamalizia 10,000 kutimiza 300,000. Makofi na vigelegele jamani. Aha, kabla tujenge kwa mgeni rasmi, kuna wengine ambao ni wapambe wa mgeni rasmi walishaingiza hela benki. Tusikie majina yao ili ujue walikuwa waaminifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wapamba ambao walipaswa kuwepo hapa lakini kwa sababu za hapa na pale hawakufika, lakini tayari wameshaweka pesa benki. Wa kwanza ni Peter Mlama, amekuunga mkono kwa shilingi 100,000. Na wa pili ni afisa mpango mji Mr. Kisengo, amechanga 500,000. Na niende na kwenye ahadi, nafikiri zingine ni kwenda kufuata tu tuliambiwa, lakini kutokana na majukumu hapa na pale hatujafika. Na baba paroko nafikiri anafahamu. Ndugu Jeremia Mongo ameahidi milioni 1. Pascolet Lwegoya huyu yuko Manyoni, ametuchangia 100,000. Mkurugenzi wa mawasiliano TCRA kanda ya Ziwa Injinia Mihayo ametuchangia tofali 500 na siku ya Jumatatu zitafika hapa. Na familia ya Deogratias Primus wao wamekuunga mkono kwa shilingi 50,000. Na familia ya Bwana Pondo, ila huyo aliniambia anafika, sijui kishafika. Dada Lilian, kama upo karibu. Basi kama hajafika, ameniahidi muda wowote anaweka shilingi 150,000, lakini na mifuko miwili ya simenti. Naomba kuwasilisha.
Makofi mengi kwao. Kwa hiyo sasa na imani kabisa sina niliyemsahau eti eh? Si ndio eh? Sasa kwa heshima na taadhima, tunaomba hizi bahasha zifunguliwe. Paroko Mbulu na hii wapi? Paroko Mbulu, alafu nyingine imeandikwa Paroko. Kwaya Mtakatifu Cecilia imemuunga paroko kwa shilingi Teresia kwa shilingi 20,000. Mpo vizuri, mpo vizuri. Tuna imani kwamba hawakukosea kukuchagua wewe.
Na wewe hukukosea kusoti marafiki. Ngwe iliyobaki ni sisi tunataka kukusikia wewe kuhusu jambo letu. Karibu mtoto wa nyumbani, mcheza kwao hutunzwa, kilio kina mwenyewe. Karibu sana.
Put your hand you go open doors.
Makofi.
You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your
Ewe shauti haleluya.
you go open doors.
Piga vigelegele.
You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler gets it day. Where the hustle go come the pay. Your own e no go take.
Vigelegele viko wapi?
If you dey find work,
Wewe.
God self go do his own. And flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe yourself.
Chakacha. Karibu tusikie jambo.
Asante sana ndugu MC, kwa sababu furaha nilionayo haielezeki na maneno yako kwenye huo wimbo.
Sawa sawa.
Nilikuwa na hofu lakini mmenifuta hofu yote, na kwa jinsi nilivyokuwa napiga hesabu haraka haraka, japokuwa sio mzuri sana wa hesabu kama dadangu MC, nafikiri malengo tuko vizuri. Naomba tujipongeze wote.
Yeah.
Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa wageni wote waalikwa, kwa mara nyingine tena tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Kamati tendaji, naona watu wamechoka, na mimi nilivyojitambulisha niliwaambia mimi ni mwajiriwa wa benki ya CRDB na cheo changu kule ni meneja rasilimali watu au afisa utumishi.
Sawa sawa.
Sasa moja ya kazi yangu kule ni kuhakikisha watu wako na furaha na wana ustawi wa kuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nikiangalia nyuso zenu naona nguvu zinaanza kupungua kwa sababu tumboni tangu tumekula asubuhi tumeanza kupungua. Kwa hiyo kamati tendaji, naomba tuwajali watu wametuchangia, wamejitoa, kuanzia watoto, vijana, akina baba, akina mama, vikundi vyote, jumuiya zote na hadi mapadri, hadi masista, wote wamejitolea. Naomba tujipongeze kwa makofi. Kwa hiyo sitafurahi kama mgeni rasmi tunakaribishwa kwenye meza kule, halafu kuna watoto hawajapata chakula au hawajala. Naomba utaratibu uzingatiwe, tuheshimu walivyotuheshimu pia na walivyotuchangia.
Safi.
Asante sana. Sasa baada ya kusema hayo machache, labda ningepata ule wimbo afu wageni wote tuchangamke kidogo, halafu sasa na mimi nije niseme kwa kumalizia. DJ, asante.
DJ, twende kazi. Wewe onyesha Mungu ulivyofurahi wewe. Piga makofi na vigelegele. Wewe piga vigelegele.
Nisiwapotezee muda sana, najua tutapata hesabu yetu baadaye, tumeweza kukusanya kiasi gani katika harambee yetu ya leo. Sijui kama itatoka leo au siku nyingine, watatuambia. Na kama alivyosema ndugu MC, nilialika jamaa zangu hawa na wameitika na wameniunga mkono, na nawashukuruni sana sana, nawashukuruni sana. Lakini Kwa kuwa sasa na sisi tunaweka pesa zetu benki, tunakuwa tutembei nazo. Nilikuwa namnong'oneza hapa baba paroko, naambia akaunti ya mchango iko wapi? Sasa nikapata akaunti ya benki nyingine, sasa na mimi niko CRDB, nikamwambia naomba hii nihamishe haraka haraka, sababu zingine zinachukua muda sana. Akasema kamati watatekeleza yale matakwa yote ya awali kwenda kufungua akaunti katika benki ya CRDB na iwepo hiyo ya kukusanyia michango, kwa sababu tumesema michango hii haishii leo. Tuko na marafiki zetu wengine ambao bado tutaendelea kuwafikia na wao watapenda kutuchangia siku za mbeleni. Kwa hiyo meneja wangu wa tawi la Kahama au Kahama Social, kaeni mkubaliane akaunti ifunguliwe wapi, alafu tuweze kuipata, lakini kamati nayo itaendelea kuwa inaizungusha hiyo akaunti kwa wachangiaji wengine ili fedha ziweze kuelekezwa katika akaunti hiyo. Nafikiri tumekubaliana.
Ndio.
Asante sana. Baada ya kusema hayo, mimi kama mgeni rasmi, kwanza nilikuwa nimejiandaa kuchangia ujenzi huu wa nyumba ya mapadri, lakini na uzio kwa maana ya fensi ya kanisa. Kwa kuanzia kwanza tutachangia mifuko 10 ya saruji kwa maana ya simenti,
Mifuko 10 ya saruji,
lakini sambamba na hilo nitachangia kiasi cha pesa taslimu shilingi milioni 1.
na pesa taslimu shilingi milioni 1.
Napenda tu niwakumbushe ndugu zangu waumini kwamba shughuli ya kutoa sadaka ni shughuli ya kimungu ambayo inatuwezesha na sisi kujiwekea akiba mbinguni. Kwa hiyo tuamke. Naona ndugu zetu Wachaga wamekuja huku, Wasukuma tumelala kidogo kwenye masuala haya. Naomba na sisi sasa twende na kasi hiyo hiyo ya kuwaunga mkono ndugu zetu ambao wanatuunga mkono katika shughuli zetu za maendeleo.
Safi.
Na kwa kuanzia tuanze na hili jengo na tujiwekee mkakati kufikia mwakani mwezi kama huu, basi tuitane hapa kuja kuzindua hizi nyumba na kuoneshana kwamba fensi imeshajengwa kwa kiwango cha 100%.
Piga makofi mengi. Makofi mengi na vigelegele. Ninavyoona vikokotoleo pale, nina hakika tutapata hesabu sasa hivi kwamba ni shilingi ngapi imeweza kupatikana. Sasa mimi huwa naanziaga miguuni kwenda kichwani. Naomba kujitambulisha. Wengi nimeita shemeji hawajui ni shemeji kivipi, wengine hawajui vipi. Majina yangu naitwa Flora. Aha. Mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa si tumefunga hesabu eh? Na kuomba sasa leo tupatanishwe hapa. Mimi na wewe tuna bifu afu hatujuani. Samahani kwa heshima. Naomba nijitambulishe leo mgeni rasmi ajue. Mimi naitwa Flora Kileopa Mwandri. Umeweza kunikumbuka. Na bahati nzuri zaidi mmeweza kupata MC ambaye jamani aliwahi kutakaga kuwa mbunge zikapelea kidogo. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana na huyu bwana mara nyingi kwenye simu, lakini tulikuwa hatujawahi kuonana. Kwa hiyo leo ndo tumeonana. Kwa hiyo nashukuru kukufahamu. Asante sana. Lakini kwa wale ambao nimeita shemeji na kunijua, mimi naitwa Mrs. Lazaro Mapimo. Kwa nafikiri Bwana Alex umenifahamu. Subiri tu yatakamilika. Kwa hiyo kwa baada ya utambulisho huu, mimi Sasa sitaki kutaja mashemeji zangu wote, naomba mje, nina shida na shilingi 50,000 tu hapa kwa kufahamiana huku, 50,000. Mama Alex, karibu mke mwenzangu, karibu mashemeji zangu, karibu wote kaka zangu, karibuni hapa. Asante sana. Asante DJ, naomba unisaidie kuhesabu ni shilingi ngapi. Na mimi nachangia, si ndio? Kumbe na mimi nikiambiwa nialike na watu ngapi? 125,000. Unaona, mimi sishikage hela, naangaliaga. 125,000 MC amechangia. Makofi kwangu. Baada ya kusema hayo, nipende kushukuru kwa uongozi wa kanisa. Nipende kushukuru kwa kamati iliyokaa ikaona mimi nafaa kuja kufanya shughuli hii. Lakini nipende kutangaza pia mimi ni mkurugenzi wa chuo kinachoitwa Maimathar Beauty and Training College kinachopatikana Malunga Center. Tunafundisha vijana masuala ya ujasiriamali, ufundi cherehani, masuala ya saluni, driving, aluminium. Lakini pia ninatamani kuwa kama Mr. Alex na Mrs. Alex. Nimeanzisha shule ambayo nimeanza na chekechea, inapatikana Kitwana, maeneo ya Kitwana Sekondari. Kwa hiyo kama mna vijana ambao wana umri wa chuo na hamjajua muwapeleke wapi, karibuni sana. Namba yangu ya simu ni 0762 0762 123 788. Naomba kurudia tena, 0762 123 788. Ni chuo ambacho kimesajiliwa na VETA na ni chuo ambacho kinatambulika, kinatangazwa sana redioni. Mimi ni mkurugenzi wa chuo kile. Asanteni, ninawapenda sana. Lakini mkiwa na shida ya MC, karibuni, nipo napatikana na bei zangu ni nzuri. Ukiangalia sana sina njaa eti eh? Sina njaa sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimepewa hesabu hapa za vikokotoo na wataalamu waliokuwa wanachukua rekodi zetu na makusanyo yetu kwa harambee yetu ya leo iko kama ifuatavyo. Pesa taslimu zilizokusanywa ni shilingi 7,146,300.
Makofi na vigelegele.
Lakini benki ambazo zimeshapelekwa benki, wachangiaji wamepeleka benki ni shilingi 18,150,000.
Makofi tena.
Ahadi ambazo bado hazijatolewa ni shilingi 1,400,000.
Makofi tena.
Mifuko ya simenti ambayo imeshapokelewa ni mifuko 105.
Makofi tena.
Mifuko ya simenti ambayo imeahidiwa haijapokelewa ni mifuko ya simenti 14.
Makofi tena.
Kwa maana hiyo, kwa maana ya mgeni rasmi, yaani mimi na rafiki zangu na ndugu zangu ambao wamenishika mkono kwa siku hii ya leo, tumeweza kukusanya hizo pesa za ahadi na pesa taslimu na zile ambazo zimepelekwa kwenye account bank. Kwa maana ya mgeni rasmi tumechangia shilingi 13,062,000.
Makofi ya kutosha.
Kwa hiyo kwa hesabu sasa ya ujumla ambao nisiwachanganye sana, Kwa harambee hii jumla ya pesa zote zilizopokelewa, zilizoahidiwa na zilizopelekwa benki, jumla kuu tumeweza kukusanya shilingi 26,696,300.
Tujipongeze kwa ujumla.
Na asante. Na jumla ya mifuko sasa, kwa sababu 105 imepokelewa na 14 ahadi, tutapata jumla ya mifuko 119 mifuko ya saruji.
Makofi mengi.
Sasa ukiangalia hii mifuko ya saruji na hizi pesa tulizokusanya, kazi ya ujenzi, baba paroko, kwa ile bajeti yetu ya milioni 50. Nimekumbushwa hapa na kuna tofali 500 tulisomewa hapa, tofali 500 zipo pia. Kwa hiyo kwa mwanzo huu kwa kweli napenda kuwashukuruni sana sana sana, na kazi basi na kazi ya ujenzi baba paroko na kamati yako ya parokia, tunaomba sasa ianze, ili wakati mwingine tukijaliwa, labda tutaweza kujaliwa kuja tena kwa ajili ya harambee nyingine siku nyingine, kwa maana pesa bado hazijafika. Basi tuwe tunawaonesha hata wadau wetu kwamba na tumeshaanza, tumefikia hapa. Kwa kiwango hiki cha kuanzia, kwa kweli ni kiwango cha kuridhisha sana, na nawapongezeni sana na tumshukuru Mungu na tujipongeze wote.